Jamila Mohammed.
Hujambo popote ulipo na karibu kwa taarifa zetu za Nipashe. Ni usiku wa Jumatano. Mimi ni Jamila Mohamed. Tuna mengi tuliokuandalia, lakini kwanza tuanze na yaliyomo.
I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga.
Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aomba msamaha kwa matamshi yaliyoonekana kusherehekea kifo cha Raila Odinga.
The Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership.
Therefore, I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Governor Kahiga.
Magavana wamuondoa Kahiga kama naibu mwenyekiti, familia na viongozi wakimkemea kwa matamshi ya aibu. Pigo kwa serikali, mahakama kuu ikisitisha kwa muda utekelezaji wa sheria tata inayolenga kudhibiti mitandao.
Nilinyongwa, nikafinywa kwa ribs na pia at some point waliniforce nikakunywa maji almost 1.5 liters.
Na majasusi wawakamata maafisa wanne wa polisi wanahusishwa na wizi wa kimabavu na utekaji nyara. Anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Wilson Ochuka. Karibu. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga amejiuzulu rasmi kama naibu mwenyekiti wa baraza la magavana nchini, akisema matamshi yake hapo jana yaliyoonekana kushabikia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga yalieleweka vibaya. Aidha, si mara ya kwanza kwa gavana huyo ambaye ana ulimi telezi kugonga vichwa vya habari kwa matamshi yake, kama anavyotuarifu Emmanuel To.
What we say, let's agree that I will not take any questions.
Saa chache tu baada ya matamshi yake yaliyowasha moto nchini, gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga aliibuka na taarifa akianza na kuomba radhi kwa matamshi yake ambayo anasema anajutia.
I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga.
Gavana huyo aidha akitetea baadhi ya semi zake.
What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sends everyone back to the drawing board.
Kiongozi huyo akikamilisha kwa kusalimu amri na kujiuzulu kutoka kwa baraza la magavana.
And as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors.
Kahiga ambaye amekuwa mwalimu wa shule ya msingi kwa zaidi ya miaka 30 aligonga vichwa vya habari Jumanne jioni baada ya video kuibuka akiwa kwenye mazishi katika kijiji chake eneo bunge la Kieni, kaunti ya Nyeri, akisema kwa lugha ya Kikuyu kwamba kifo cha Raila kimeleta afueni kubwa kwa eneo la Mlima Kenya.
Rĩu tũrakiuga atĩrĩ, Ngai nake aroka areka kĩũndũ arauga rĩu kũrorwo nĩ atĩa. Koguo rĩu mwambe mũreke tũikare tũikaire atĩa, tondũ andũ nĩ marerirwo macoke drawing kĩ.
Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa gavana huyo kumulikwa kwa kuwa na ulimi telezi wa kuwasha moto. Mnamo tarehe 11 mwezi Februari mwaka huu, Kahiga ambaye jina lake linamaanisha jiwe aligonga vichwa vya habari tena katika ubora wake wa kuchoma. Gavana huyo akitoa semi za kudhalilisha jamii ya Wamaasai aliporejelea uhusiano kati ya eneo hilo la Mlima Kenya na Rais William Ruto baada aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kutimuliwa afisini.
Haha ithuĩ na William Ruto tumanĩtwo ta Maathai na Thurarĩ. Nĩguo kana tiguo? As many as of that opinion say aye.
Siku kadhaa baadaye aliibuka tena, wakati huu akiwa amevaa mavazi ya Kimaasai akiomba msamaha.
Ikawa pia ishara ambao unaniona nimevaa siku ya leo kuonyesha kwamba mimi sijaweza kudhihaki, sijaweza kudharau, sijaweza kuchukia mavazi ya Kimaa. Kama mbaya.
Mwezi Mei mwaka jana, Kahiga pia alikuwa kwenye barabara hiyo ya uchochezi, akirejelea mpango wa kumtimua Gachagua kutoka katika wadhifa wake wa naibu rais.
We will not allow our son to go through that at all. Kama mbaya, kama mbaya, kama mbaya.
Emmanuel Toro, runinga ya Citizen.
Mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga na naibu kinara wa chama hicho Simba Arati sasa wanataka kukamatwa kwa gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kufuatia matamshi yake kuhusu kifo cha waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Viongozi hao wa ODM wamesema matamshi ya gavana huyo ni ya uchochezi, huku pia familia ya marehemu Raila ikiyataja kuwa ya aibu, kama anavyotuarifu Stephen Letoo.
Matamshi ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga sasa yamegeuka kwa msumari moto kwenye vidonda ya wanachungwa ambao wamezama katika maombolezi ya kinara wao Raila Odinga.
And I would like
Vigogo wa chama hicho Gladys Wanga, Simba Arati na James Orengo wamejitokeza kukashifu vikali matamshi hayo, wakitaja kuwa na uvundo wa uchochezi.
politicians like Kahiga, who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death.
We must continue to emphasize that his utterances were inexcusable, they were hateful, and they were outrageous.
Matamshi hayo ya Kahiga sasa yakiwavutia waliokuwemo na wasiokuwemo.
Note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk like Kahiga cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends.
And as my chair has ably said, the line has been drawn. We will not seek any friendship with Gachagua and his surrogates.
Naibu kinara wa chungwa na gavana wa Kisii Simba Arati anasema kuwa taarifa ya Kahiga ya kuomba msamaha haitaziba ufa wa uchochezi na kuzitaka asasi za usalama kumkamata mara moja.
I reiterate the demand for immediate arrest and prosecution of Governor Kahiga. His public incitement of hatred is not a matter of political disagreement, but a criminal offense that undermines national unity and peace. No leader is above law, regardless of apologies.
And as we continue to mourn the death of the former Prime Minister, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, our motivation should be to implement his vision. He was a defender of devolution, service to the wananchi.
Familia ya Odinga pia imekerwa na matamshi ya gavana huyo, huku dadake Odinga Ruth Odinga na mwanawe Winnie Odinga wakitaja matamshi hayo kuwa ya aibu, haswa kutoka kwa kiongozi katika cheo cha ugavana. Stephen Letoo, runinga ya Citizen.
Maandamano yameshuhudiwa mjini Nyeri kufuatia matamshi ya gavana Mutahi Kahiga kuhusiana na kifo cha hayati Raila Odinga. Muungano wa vyama vya upinzani ukijitenga na matamshi ya gavana huyo na kusema msamaha wake hauna ukweli. Haya yanajiri huku kanisa la Kipentekosto likimpiga marufuku gavana Mutahi kwenye madhabahu yake, kama anavyotuarifu Seth Olale.
Wakazi wa Nyeri waliandamana katikati mwa mji wa Nyeri kukashifu matamshi ya gavana Mutahi Kahiga kukejeli kifo cha hayati Raila Odinga. Wakazi hao wakisema kwamba matamshi hayo hayaungwi mkono na jamii za Mlima Kenya.
Kwa hivyo mtu kukashifu kabila ingine ndani ya Kenya, sisi Kenya sote ni wa Kenya kitu moja, na mtu akutubagua yeye amepotea na hatutamuunga mkono vile vile. Mimi siki mkono mtu anaweza.
Unaitwa nani?
Aidha, wabunge wa kaunti hiyo Eric Wamumbi wa Mathira, Njoroge Wainaina wa Kieni, Wainaina wa Mbugu wa Othaya na Seneta Wahome Wamatinga wamemtaka gavana Mutahi Kahiga kujiuzulu kama gavana kwa kukosa nidhamu.
And we have organized a visit during this weekend. We will be visiting Mama Ida at her home, at the leaders of Nyeri, accompanied by elders, to go and say pole as people of Nyeri and tell her that the sentiments said by Mutahi Kahiga do not represent us.
We want to request our governor. He has taken the first step of resigning as the chair of the Council of Governors. He has a moral obligation to go ahead and resign as the governor of Nyeri County.
Hayo mambo hayatuhusu sisi watu wa Nyeri na watu wa Mount Kenya region. Hiyo si usemi wetu, hayo si mawazo yetu, na hayo sio mafikirio yetu.
Aidha, vyama vya Wiper, DCP, PLP, DAPK, Jubilee na DP chini ya vyama vya upinzani kupitia taarifa vimekataa msamaha kutoka kwa gavana Mutahi vikisema si wa kweli. Umoja huo ukitaka baraza la magavana kumchukulia kiongozi huo hatua kutokana na matamshi yake. Wakati huo huo, usimamizi wa kanisa la African Independent Pentecostal Church of Africa AIPCA limetangaza kumpiga gavana Mutahi Kahiga marufuku dhidi ya kuzungumza au kutoa mchango kwenye madhabahu yote ya kanisa hilo kutokana na matamshi yake. Seth Olale, Runinga ya Citizen.
Huku hayo yakijiri, tume ya uwiano na utangamano wa kitaifa sasa inasema imeanzisha harakati za kumuita gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga kujieleza kuhusiana na matamshi yake kuhusu kifo cha hayati Raila Odinga. NCIC ikikosoa matamshi ya gavana huyo ikimtaka aombe radhi. Haya yanajiri huku baraza la magavana likijitenga na kauli ya gavana huyo ikitangaza kumtimua kama naibu mwenyekiti wake. Willy Lusige ana taarifa hiyo kwa kina.
Kauli ya jioni ya Jumanne ya gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga iliyotafsiriwa kuwa ya kudunisha na kushabikia kifo cha aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Amolo Odinga sasa imemponza. Hii ni baada ya kushutumiwa vikali kutoka kila pembe ya taifa na Wakenya wenye ghadhabu. Kando na kushtumu matamshi hayo, tume ya utangamano wa kitaifa NCIC kupitia mwenyekiti wake Daktari Samuel Kobia imesema imeanzisha mchakato wa kumwagiza gavana Kahiga kutoa maelezo kuhusu matamshi yake na kusisitiza kuwa atabeba msalaba wake mwenyewe. Tume hiyo pia imewaonya viongozi kujiepusha na matamshi yanayoweza kusababisha mgawanyiko. Nalo baraza la magavana nchini limepiga kura kwa kauli moja kumtimua gavana Kahiga kama naibu mwenyekiti wa baraza hilo.
The council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutahi and has agreed to remove him as vice chair with immediate effect.
Baraza hilo pia liliomba radhi kwa familia ya Odinga na kusisitiza kuwa matamshi ya Kahiga hayawakilishi msimamo wa baraza hilo wala magavana wengine, likiwataka viongozi kuwa na midomo mifupi.
We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable.
Naibu Rais Kithure Kindiki alielezea masikitiko yake kutokana na matamshi hayo na kuwaonya viongozi dhidi ya kutoa kauli zinazoweza kusababisha migawanyiko nchini. Alitoa wito kwa Wakenya kumpa hayati Odinga heshima anayostahili hasa katika siku za maombolezo.
We must work hard to protect the unity of our country. Wale ambao wanaongea maneno ambayo yanaweza kuleta mvutano baina ya wananchi, tunawaambia kwa heshima kubwa wawache.
Kindiki alisisitiza kuwa mazishi ya kitaifa aliyotunikiwa Raila yalionyesha mchango wake mkubwa kwa taifa, akiwataka viongozi kuweka kipaumbele katika amani, maendeleo na umoja badala ya siasa za mgawanyiko na uhasama.
If you don't respect the person, respect the country for which he worked. Respect his family. Respect the values he stood for.
Willy Lusige, Runinga ya Citizen, Nairobi.
You two term.
Wazee kutoka jamii mbalimbali leo wamezuru kaburi la aliyekuwa waziri mkuu hayati Raila Odinga, wakitoa heshima zao za mwisho kwa mmoja wao. Wakifanya tambiko maalum, wazee hao waliwataka Wakenya kuiga mfano wa mwenda zake Raila, haswa katika kusimamia ukweli, kama anavyotuarifu Laura Otieno.
Siku tatu baada ya mazishi ya hayati Raila Odinga, Wazee wa jamii mbalimbali walifika katika kaburi lake ili kutoa heshima za mwisho. Gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka aliongoza kundi moja la wazee pamoja na familia ya Elijah Masinde
Tumekuwa yatima waliofiwa na baba na mama zetu wamekufa.
kutoa risala kwa familia ya Odinga wakimtaja kama mwendani wa karibu wa jamii hiyo.
Anytime he came to Bungoma, he went to Elijah Masinde Wanameme's home and even built for him a mausoleum. So today I've come with three of the wives and a son, and generally the community from there also to come and say pole. Just the way we loved him in life, we still love him in death.
Vilevile, wazee wa jamii ya Agikuyu pia walifika kwenye kaburi hilo.
Wandigwa kumagia riu we niwe ugite ibuku riaku ati atumia ndigwa ni aku mutumia ucio tuike
Wazee hao waliimiminia sifa familia ya Odinga kutokana na uhusiano wao wa karibu na mashujaa wa jamii hiyo.
Baba alikuwa mtu wa amani, alikuwa anaongea juu ya amani, alikuwa anafanya hiyo amani, si kuongea tu peke yake. Alikuwa na mpaka watu wanasema enigma, jambo ambayo mtu hakuwa anajua ni nini.
We believe that Raila was, just as he was yours, he was also ours. I know that, and he used to say this, that sisi Wakikuyu ni wathoniwa, ni in-laws wake.
Tumeshukuru sana nyinyi wazee wa kwenyu vile mmefika huku Bondo, na tunakaribisha watu wengine pia wote wakuje huko Bondo. Wanaweza omba na sisi na kukuja kutembelea grave ya mzee.
Mama Ida Odinga pia alizuru kaburi hilo mapema. Raila Odinga amezikwa mkabala na kaburi la babake Mzee Jaramogi Oginga Odinga. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Mahakama imesitisha utekelezaji wa sheria mpya kuhusu udhibiti wa mitandao iliyotiwa saini na Rais William Ruto juma lililopita. Hii ni kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga sheria hiyo. Haya yanajiri huku viongozi wa kidini wakimkosoa Rais Ruto kwa kutia saini ya sheria hiyo tata pamoja na ile ya ubinafsishaji wa mashirika ya serikali. Brenda Wanga anatuarifu zaidi.
Baada ya marekebisho ya sheria yenye utata ya matumizi mabaya ya kompyuta na makosa ya mtandaoni kupitishwa na Rais William Ruto, Mahakama Kuu imesimamisha utekelezwaji wa vifungu vya sheria hiyo. Walalamishi katika kesi hiyo, akiwemo mgombeaji urais wa mwaka 2022 Reuben Kigame, walifikisha ombi lao mahakamani chini ya cheti cha dharura, wakisema kwamba sheria mpya ni kinyume na katiba, inakiuka haki ya kujieleza, uhuru wa kujieleza na hatua za kiutawala za haki. Walalamishi hao wanadai kuwa sheria hiyo inaleta vipengee visivyoeleweka na vya kupita kiasi ambavyo vinaharamisha kujieleza mitandaoni na kudhoofisha sheria ya Kenya ya kulinda data ya 2019. Jaji Lawrence Mugambi alisimamisha utekelezaji wa sheria kuhusu udhibiti wa matumizi ya mitandao. Hatua hiyo ya mahakama inajiri huku viongozi wa kidini nchini wakimkosoa Rais Ruto kwa kile wanachosema ni kuwakandamiza vijana ambao wanatumia kompyuta na vifaa vya kidijitali kwa wingi. Wanasema sheria hiyo inawalenga wakosoaji wa serikali. Chama cha makanisa na makasisi nchini katika taarifa yake kimetaja sheria hiyo kuwa ya kuadhibu, ya uonevu na kinyume cha katiba inayofanywa kwa nia mbaya. Viongozi hao wa kidini pia wanapinga sheria mpya kuhusu ubinafsishaji wa mashirika ya serikali. Wakati serikali inasema inalenga kuboresha mashirika ya serikali yasiyofanya kazi ili kukuza uchumi, wakosoaji wanaonya kwamba inaliondolea bunge jukumu lake kuu la uangalizi.
Particular day was not a political maneuver nor an act of insensitivity during a period of national mourning. Rather, it was a constitutional obligation that had to be fulfilled within the legally prescribed time frame. The timing was purely coincidental for the 14-day deadline. It so happened to have also fallen on the same day that we lost our beloved Prime Cabinet, Prime Minister, former Right Honorable Raila Amolo Odinga. So it was purely a coincidence.
Katibu wa usalama Raymond Omollo pia akiwataka Wakenya kuachana na kile anachodai kuwa ni habari za kupotosha na kutilia maanani yaliyo kwenye sheria mpya. Kesi ya punde zaidi pia ikiwasilishwa mahakamani kuhusu sheria hii. Mlalamishi Francis Awino katika ombi lake anasema kuwa sheria iliyorekebishwa haikuleta tu vifungo kandamizi na kinyume na katiba, bali pia inakiuka uhuru wa kujieleza. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Tuelekee nchini Uganda ambapo wanajeshi wa taifa hilo wamekanusha kujua waliko wanaharakati wa Kenya Bob Njagi na Nicholas Oyoo waliotoweka nchini humo wiki 3 zilizopita. Taarifa ya jeshi katika mahakama kuu ya Kampala imesema wamefanya uchunguzi wa kuwatafuta wawili hao kwenye vituo vyao ila hawako mikononi mwao. Gatete Njoroge na taarifa hiyo.
Taarifa yao kwa Mahakama Kuu ya Kampala kufuatia kesi iliyowasilishwa kutaka asasi za kiusalama kuwawasilisha wanaharakati Bob Njagi na Nicholas Oyoo, idara ya wanajeshi Uganda imekana kuhusika na kutoweka kwao. Taarifa kutoka kwa Kanali Silas Kamanda ambaye ndiye mkurugenzi wa masuala ya sheria wa jeshi amesema jeshi la Uganda limefanya uchunguzi wao na kusaka taarifa kuhusu wawili hao, uchunguzi ambao umeonyesha hawako mikononi mwao. Anamalizia kwa kusema jeshi la Uganda halijui waliko wawili hao. Taarifa hizo zimezua hofu ya waliko wawili hao, kwani mawakili waliowakilisha kesi walikuwa wameelezea mahakama kuwa huenda Njagi na Oyoo walitekwa nyara na kuzuiliwa katika kituo cha jeshi eneo la Mbuya, Kampala. Hii ni mara ya pili kwa maafisa wa usalama nchini Uganda kukana kuhusika na kutoweka kwa wawili hao. Wiki mbili zilizopita, polisi wa Uganda walikana kuhusika na kutoweka kwao. Swali likiwa ni je, wanaharakati wawili wa Kenya walitoweka bila ufahamu kutoka kwa maafisa wa usalama Uganda? Na je, serikali ya Uganda inafanya nini kuwasaka wawili hao? Mahakama Kuu ya Kampala inatarajiwa kutoa uamuzi wa kesi iliyowasilishwa na mawakili wawili wa Uganda hapo kesho. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu Kenya, mwanasiasa wa upinzani Uganda Bobi Wine ni miongoni mwa wale wanaoshinikiza kuachiliwa kwa wawili hao. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Taarifa yake Gatete Njoroge inatamatisha awamu ya kwanza ya Nipashe jioni ya leo. Mengi zaidi ni hivi punde, usiende mbali. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Maafisa wa upelelezi hapa Nairobi wamewakamata washukiwa wanne wa wizi wa mabavu na utekaji nyara ambao wamekuwa wakitafutwa kwa miezi mitatu. Maafisa wa kituo cha polisi cha Kilimani na Kasarani wakiwakamata washukiwa hawa wakijumuisha maafisa wa zamani wa polisi, kama anavyotuarifu Ode Francis.
Maafisa wa usalama wamefanikiwa kumkamata mshukiwa mkuu wa wizi na utekaji nyara Nairobi na viunga vyake, Cleophas Wambua Musinga, aliyewahi kuhudumu kama polisi Homa Bay. Alikamatwa akiwa mafichoni eneo la Kitengela pamoja na mshirika wake James Omwami. Uchunguzi umebaini kuwa Musinga aliacha kazi yake rasmi kabla ya kudaiwa kupanga na kushiriki operesheni kadhaa za kihalifu. Mabadiliko yake kutoka kuwa mlinzi wa sheria hadi kuwa mvunjaji sheria yakizua maswali mazito. Wakati ya operesheni ya kumsaka, maafisa walipata vifaa vinavyohusishwa na mtandao wa uhalifu. Miongoni mwa vitu vilivyopatikana ni nambari mbalimbali za usajili wa magari, simu 7 pamoja na pingu inayoshukiwa kutumika kuwakamata watu kinyume cha sheria au kuwatishia. Tulikutana na mmoja aliyetekwa nyara tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka huu, mfanyikazi wa kaunti ya Nairobi na mwanablogi Bravin Korir.
Nikitoka Mbagathi around 6:20 nikakonfrontiwa na 3 men, wakaniambia they were DCI officers wametoka Central and walikuwa wametumwa wanichukue. Gari Honda Fit KDG 514Y. So luckily kulikuwa na employee wa Mbagathi alikuwa hapo nje.
Aliona nikirushwa kwa gari.
Gari hili ndilo Korir anazungumzia. Wakati huo walibadilisha nambari ya usajili. Baadhi ya vitambulisho walivyopatikana navyo vinachunguzwa pia kubaini walivyovipata.
Nilinyongwa, nikafinywa kwa ribs na pia at some point waliniforce nikakunywa maji almost 1.5 liters. And then sasa nikaona watu wanaweza niua, nikaamua kuwapea hiyo M-Pesa pin. So venye niliwapea, tukaenda wakanipeleka Kitengela. Waka withdraw hiyo pesa, nilikuwa na 80,000 M-Pesa, wakatoa yote. And then sasa wakanirudisha Athi River, wakanitupa hapo.
Nao Kipkurui B pamoja na Mwalimu Said Mwalole wamethibitishwa kuwa maafisa wa polisi kitengo cha DCI hapa Nairobi baada ya kukamatwa kwa madai ya kuhusishwa na wizi wa kimabavu eneo la Mirema Kasarani walipotumia gari aina Subaru KDC 069E wakiwa na bunduki walipomshurutisha mkazi wa eneo hilo kuingia nyumbani kwake na kumuibia pesa dola 16,000, shilingi ya Kenya milioni 2.06. Wane hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Familia moja hapa Nairobi inamtafuta binti yao aliyetoweka mapema mwezi huu akiwa chuo kikuu cha Nairobi Bewa la Kikuyu. Jane Atila aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili wa ualimu anadaiwa kumtembelea rafiki wa kiume na tangu wakati huo hajaonekana, kama anavyotuarifu Franklin Wala.
Kipindi cha wiki tatu sasa, familia ya Jane Atila imekuwa ikimtafuta msichana wao bila mafanikio. Jane alikuwa mwanafunzi wa mwaka wa pili wa ualimu katika chuo kikuu cha Nairobi cha Kikuyu. Alipotea tarehe 3 Oktoba. Mlezi wa msichana huyo hapa Nairobi anaishi mtaani Kabiria anatueleza alipokea taarifa kuhusu kutoweka kwa Jane kutoka kwa marafikize wa shule. Iliarifiwa Jane aliondoka kwenda kumtembelea rafiki wa kiume lakini hakurudi wala kuonekana tena.
Tarehe hiyo ya tarehe 3 saa kama saa 12 jioni, yeye alienda akabeba vitu vilivyokuwa vyake, akaacha vitu vilivyokuwa vya huyo mvulana ambaye sio mwanafunzi wa shule.
Juhudi za kumtafuta hazikufua dafu na ripoti ilipigwa katika kituo cha polisi cha Kikuyu kuhusu kupotea kwake. Katika kipindi hicho, kunao watu fulani walioipigia familia yake wakidai kuwa na msichana huyo na walitaka pesa za ukombozi. Watu hao walidai kuwa Kilgoris.
Ndugu yangu ambaye ni baba wa mwanafunzi huyu akiwa Webuye alinipigia simu. Akanambia kwamba amepigiwa simu na mtu ambaye ni OCPD wa Kilgoris, aliyemwambia kwamba ako na mwanafunzi ambaye alikuwa amepigwa vibaya sana, akapelekwa hospitali Kilgoris na akatoka, na sasa alikuwa katika custody yake.
Familia ilisafiri na kufika huko lakini hawakumpata Jane na walirudi Nairobi bila majibu.
Ya wala namba hii si OCPD, na hapa nimedhibitishiwa na officers wa DCI wa hapa Kilgoris kwamba hakuna OCPD kama huyu hapa.
Majirani wa rafiki wa kiume wa Jane ambao hawakutaka kupigwa picha walisema Jane alikuwa kwa chumba cha mvulana huyo usiku aliotoweka na ni kuwa wawili hao walipigana kabla ya Jane kutoweka. Mvulana huyo alihama kutoka kwa chumba hicho na pia simu yake kuzimwa.
Nimeweza kwenda pale na nikaona mahali ambapo alikuwa anaishi, mazingira ya kutatanisha pia, na nikasaidiwa na mwanafunzi mwingine kujua ilikuwa kuaje ndiye ajipate hapa.
There is a house which is purported to be inhabited by that boyfriend. The DCIO, as with the assistance of the public, went to the house and were able to establish that there is no a person who has a permanent abode in that house, and the purported boyfriend does not reside in that house. And that gave the DCIO more questions that should be answered.
Baada ya kufanya kila juhudi kumtafuta Jane bila ya mafanikio, familia yake inasema kila siku wanapiga dua na kumwombea msichana huyo arejee nyumbani salama salimini. Franklin Wala, Runinga ya Citizen.
Turejee tena nchini Uganda ambapo watu 48 wamefariki kwenye ajali ya barabarani iliyohusisha magari manne mjini Kampala. Ajali hiyo ilitokea muda mfupi baada ya saa 6 usiku katika barabara kuu kutoka Kampala kuelekea Gulu.
Kwa mujibu wa mamlaka ya Uganda, madereva wawili wa mabasi yaliyokuwa yakienda pande tofauti waligongana ana kwa ana na kusababisha ajali hii. Walioshuhudia wanasema kuwa mmoja wa madereva wa basi hilo alikosa mwelekeo akijaribu kuepuka ajali na kisha kugongana na magari mengine. Polisi nchini humo walirekebisha idadi ya vifo 63 vya awali, wakisema kuwa wamejumuisha kimakosa waathiriwa ambao walikuwa wamepoteza fahamu na sasa wanatibiwa. Kenya iliandaa kongamano la kimataifa kuhusu gesi zinazoathiri viwango vya joto duniani na ustawi wa mifugo. Zaidi ya wajumbe 500 kutoka mataifa mbalimbali walikutana kujadili mbinu endelevu za kupunguza hewa chafu zinazotokana na mifugo, kando na kuboresha utoshelevu wa chakula na kuimarisha mapato ya wakulima. Dennis Otieno anaarifu zaidi kwenye makala ya leo ya Kilimo Biashara.
Wanasayansi, watunga sera na wabunifu walimiminika jijini Nairobi kwa kongamano la kwanza la Afrika kuhusu gesi zinazoathiri viwango vya joto duniani na ufugaji. Miongoni mwa teknolojia zilizowavutia wengi ni mfumo wa kidijitali unaoweza kufuatilia na kupima uzalishaji wa gesi chafu kutoka kwa mifugo kupitia kifaa kinachoitwa Muloga.
Yeah, it is a very new technology that has been used and employed to monitor CH4 and CO2 in livestock research in order to monitor the emissions directly from the animal. Usually it is installed nearby milking robot or automatic feeders because it's where it is easiest to monitor each animal individually. We usually work with research institutes or companies that want to produce additives in order to reduce the emissions, and that's usually how it is used.
Wanasayansi katika shirika la kimataifa la utafiti wa mifugo ILRI pia wanachunguza aina bora za lishe kwa mifugo. ILRI inabaini aina za lishe ambazo zinaboresha uzalishaji na hupunguza kiwango cha gesi ya methane.
Now in Africa, our particular interest is on legumes, because legumes are known to contain some bioactive compounds that can affect the bacteria in the stomach of the animals. And if those bioactive compounds can selectively suppress the bacteria that actually generates like enteric methane, then it means we shall be able to address actually the issue of methane emissions.
Kampuni ya binafsi pia kutoka Marekani pia imezindua teknolojia ya kidijitali ya kupima na kudhibiti uzalishaji wa gesi chafu kutoka kwa mifugo.
So our equipment, you put an ear tag, electronic tag on the animal, and our animals will approach it, and we can measure feed intake, body weight. We can control how much they eat, how much they get. And we also can measure like methane emissions, which is a greenhouse gas. Methane's a greenhouse gas. So if we can measure and control it, we can help the greenhouse problem, but we also can increase sustainability for producers.
Kwa pamoja, teknolojia hizi zinachangia kuunda mbinu endelevu za kuimarisha ufugaji barani Afrika. Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.
Kampuni ya Royal Media Services kwa ushirikiano na Viusasa imetua kaunti ya Meru kwa msafara wa Jipange na Viusasa. Msafara huu umezuru maeneo ya Mushiune, Kadhera, Kadheri hadi Gitimbine kwa shamra shamra, burudani na zawadi kemkem, huku wasikilizaji wa Muga FM wakipata fursa ya kukutana na watangazaji wanaowaenzi. Kupitia Jipange na Viusasa, watazamaji wanahamasishwa kujisajili na kutumia shilingi 50 tu kutazama vipindi vya kusisimua kwenye kiunzi cha Viusasa. Kwa kufanya hivyo, wana nafasi ya kujishindia shilingi 50,000 kila siku, shilingi 500,000 kila wiki na mshindi mkuu kujinyakulia shilingi milioni 2. Msafara huu utakita kambi kaunti ya Meru kwa siku 4.
The reason we are out here as Viusasa is because we just want to come and meet our audiences. We want to know who our audiences are, what it is that they like, what kind of content they are looking at, and most importantly, to also reward them. So this is our 8th birthday. We are celebrating 8 years since we were launched. So we decided that this 8th birthday, you know, when a child is 8 years old, they've gone to primary school. So as we go to primary school, we also go and celebrate with our people. So we are out here celebrating with our audiences. After this week, the following week, we head to Murang'a, Kiambu, and then after that we go to Western Province and Eastern Province.
Mtazamaji, naambiwa muda wetu umekwisha na kuarifu tu kuwa timu ya kandanda ya wanawake Harambee Starlets inachuana na Gambia siku ya Ijumaa uwanjani Nyayo kuanzia saa 10 kwa mechi ya raundi ya mwisho kuwania kufuzu kwa dimba la WAFCON 2026. Kufikia hapo hatuna budi kukuaga. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi na kukumbusha kuwa uangalie jedwali la ligi ya Uingereza. Hadi wakati mwingine, nitakutakia usiku mwema. Kwaheri.